Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ata ahadukum ahlahu thumma arada an ya'uda falyatawadda bainahuma wudhu'a. Rawahu Muslim. Zada al-Hakim fa innahu anshatu lil'aud. Walil-arba'ati an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanamu wa huwa junubun min ghairi an yamassa ma'an wa huwa ma'lulun. Imepokewa kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehema na amani ziwe juu yake, idha ata ahadukum ahlahu, anapomuingilia mmoja wenu mkewe, thumma arada an yauda, kisha akataka kurejea tena kwenye tendo, faliyatawadda bainahuma wudhu'a, basi ashike udhu kati ya mara mbili hizo. Rawahu Muslimun, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Zada al-Hakim, Imam Hakim amezidisha, fa innahu anshatu lil'aud, kwa hakika yeye atakuwa na nashati, atakuwa na uchangamfu wa kurudia tena kwa ule udhu aliotia. Fa innahu anshatu, hakika yeye atakuwa na uchangamfu lil'aud, kurejea tendo lile kwa mara nyingine. Walil arba'a, na imekuja vile vile kwa maimamu wanne, an Aisha, iliyopokelewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yanamu wa huwa junubun, akilala hali ya kuwa ni mwenye janaba, min ghairi an yamassa ma'an, bila ya kugusa maji. Na janaba nalala bila ya kugusa maji, maana yake bila ya kuoga. Wa huwa ma'lulun, hadithi hii ni yenye ila, imetiwa ila hii hadithi hii. Warejea, idha ata ahadukum ahlahu, mmoja wenu anapomwendea na kumwingilia mkewe, thumma arada an yauda, kisha akataka kurejea kwa mara nyingine, faliyatawadda bainahuma wudhuan, basi ashike udhu katikati ya matendo hayo mawili, mara hizo mbili ashike udhu. Maana yake umeenda mara ya kwanza, ukimaliza tia udhu, alafu urudie tena mara ya pili kama wataka. Amepokea Imam Muslim. Zada al-Hakim, Imam Hakim amezidisha, fa innahu anshatu lil'aud, hakika yeye atakuwa na nashati na uchangamfu wa kurejea tena. Walil arba, na imepokewa wameitoa maimamu wanne, ana Aisha, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yanamu wa huwa junubun, akilala hali ya kuwa na janaba, min ghairi an yamassa ma'an, bila ya kugusa maji. Inma kana hadithu Aisha ma'lulan li'annahu min riwaya Abi Ishaqa anil Aswad. Imekuwa hadithi ya Aisha hii ni yenye ila kwa sababu inatokana na riwaya ya Abi Ishaqi kutoka kwa Aswad, na yeye Aswad amepokea kutoka kwa Aisha. Qala Ahmad, Imamu Ahmad amesema innahu laysa bisahihin, hadithi hii sio sahihi.
Hadithi hii sio sahihi. Waqala Tirmidhi wa ala taqdiri sihatihi, na amesema Imam Tirmidhi juu ya kukadiria usahihi wake hadithi hii, fayuhtamalu anna almurada la yamassa ma'an lilghusl. Aliposema la yamassa ma, kwamba hagusi maji, inachukuliwa kwamba huenda ni kule kutooga, sio kwamba hata kunywa hanywi, inakusudiwa kule kutoogwa, uondekana ikawa ni hivyo. Wa innama yuhmalu ala hadha liwafiq alahadith as-sahihi, inachukuliwa hivyo kwa sababu ipate kuwafikiana na hadithi ambazo zimekuja sahihi kwamba Mtume alikuwa akilala na janaba mpaka asubuhi na wala haogi. Zimekuja hadithi nyingi sahihi, mpaka nyingine zikazungumzia wakati wa Ramadhani akiamka akiwa na janaba na atafunga Ramadhani na anafunga nini. Kwa hiyo hii ni dhaifu, lakini ziko hadithi zilizokuja sahihi ambazo zimeelezea suala hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kulala akiwa na janaba mpaka asubuhi. Kwa hiyo inachochukuliwa hapa kwamba analala wa huwa junub na wala hagusi maji, maana yake haogi, kuoga lile josho. Fa innaha musarrahatun, hakika jambo hili au hadithi hizo zilizokuwa sahihi zimeweka wazi bi annahu yatawadda, alikuwa Mtume akitia udhu, wa yaghsilu farjahu, na akiosha tupu yake, liajli naum, kwa ajili ya kulala, wal akli, na kwa ajili ya kula, washurb, na kunywa, wal jimaa, na kuendelea na jimaa. Maana yake kama ameazimia kutooga josho na yeye ametenda kitendo kile, ana janaba, basi yeye ilikuwa anatia udhu, anaosha sehemu zake zile, alafu anajiandaa na mambo mengine, kula, kunywa na kurejea kwenye jimaa. Na wala si jambo geni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimekuja nasi nyingi katika kuzungumzia hilo. Ama kupitia hadithi hii, hadithi hii ni dhaifu, hatuwezi tukaiegemea moja kwa moja, lakini zipo sahihi ambazo zinazungumzia usahihi wa jambo hili.